Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heli mke wangu.
Keli.
Wanaje hali?
Alhamdulillah.
Mke wangu mimi sasa hivi na nitoke. Ni kwa mambo yetu, unajua mambo yetu. Ndio muda wake wafika au.
Ay, kazi njema.
Naomba uwe salama tukushinda nyumbani sawa. Tukitoke sijua. Watanibia wenzio.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
hivi kweli kuna maisha ya namna hii? Unaniachia shilingi 5,000. Futari, daku, kweli?
Hebu naomba nisikilize makini mke wangu. Najua kwako itakuwa ni vigumu sana kuhusu hii hela. Kwa mke wangu, hii hela nimekupa ndio ni kidogo ila ni kikubwa sana. Kwa sababu hebu nisikilize, kwa sababu kanue vitu mimi nienda sokoni, nienda kwa mama yangu.
Hapana.
Jioni nikirudi nakuja na vitu vingine.
Wewe sikia nikwambie. Kwetu mimi naishi maisha mazuri tu. Nabadilisha mboga, nakula vizuri. Nilitegemea unavonioa at least hata nikija utaniachia shilingi 10,000, 15,000. Kweli unaniachia shilingi 5,000? Ninunue mkaa, ninunue futari, bado na daku. Hii 5,000 inatosha? Siwezi ya maisha. Yaani kama umeshindwa kuishi na mimi, ni bora tu unirudishe kwetu. Si unanielewa? Ni bora unirudishe kwetu. Sijazoea maisha ya shida baba.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heli shemeji.
Wema za hapa.
Safi, karibu shemeji.
Asante, ishakaribia.
Sawa, mimi shemeji kidogo nilikuwa na kwa mke wangu ndio umefika. Sasa alhamdulillah, karibu nyumbani.
Aya, nashukuru shemeji.
Haya, karibu.
Asante, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam za huko.
Salama. Nimepiga simu yako toka asubuhi, inaita tu inaita tu haipokelewi. Nikaona nije. Maana nataka nipitie twende sokoni.
Pole.
Si unajua Ramadhani.
Pole, mimi simu nimetupa huko ndani kwa nagombana na huyo bwana mkubwa. Kweli dada, kuna maisha ya kuachiwa shilingi 5,000? Eh? Aisemi ndio atanishinda dadangu.
Kwani kushinda njoo kwanza mdogo wangu.
Siwezi, yani siwezi. 5,000 kweli nanunua nini? Haya wewe mwenzangu unaishije? Karibu kwanza ukae hapa, karibu. Mimi siwezi dada.
Nisikilize kwanza mdogo wangu. Kwanza ile kitendo kusema neno siwezi nikatae. Yaani shetani kabisa, ndoa yako ndo kwanza mpya. Hata wiki haina. Alafu umeolewa kuingia Ramadhani mwezi mtukufu. Kwanza unatakiwa uwe na subira. Sawa. Alafu hiyo shilingi 5,000 kuna wenzako wana watoto. Hiyo shilingi 5,000 wanachua hiyo hiyo, wewe bado. Kuwa na subira. Ukiwa na hiyo shilingi 5,000 mkononi, sikakupa mume wako. Mwambie mume wangu asante, kisha Allah akufungulie riziki upate nyingine zaidi ya hii. Ndoa ikiwa mpya, mambo ni mengi na mitihani inayoingia ni mingi.
Lakini
Sawa.
yani dada, wewe unajua kabisa nyumbani mimi maisha niliyotoka nyumbani alhamdulillah. Tunabadilisha mboga, tunakula vizuri. Leo hii kweli nije niishi na shilingi 5,000 kwa siku?
Umeshasema nyumbani. Nyumbani kumbuka kuna baba na mama, ni wazazi wawili. Amekosa baba atapata mama. Nani katoa ni siri yao.
Yaani mimi kwa kweli kunakoelekea ni bora tu anirudishe kwetu nikale vile nilivyovizoea nyumbani kwetu.
Usiseme hivyo, piga astaghfirullah. Sawa. Wewe twende sokoni uone kama itatosha. Sawa mdogo wangu.
Kwa mwanangu Nasri, tumeamua kumkaushia kabisa tu yule demu.
Emanueli, mimi sijaamua kumkaushia, bali nimeamua tu yaishi yani.
Usikate tamaa, mwanaume hawaga akati tamaa. Yule demu ni wako.
Mimi nakuelewa, lakini mimi nakuomba hizo stori hizo zikifika hapa sawa, zifi yani.
Hamna, haziwezi kufa.
Usimuongelee yani.
Unajua mimi namkubali sana yule shemeji yule. Sitaki shemeji mwingine zaidi ya yule.
Emanueli, mimi naelewa, naumia kiasi kwamba yani hujui.
Oa, hebu kumbuka, hebu tumesoma naye, tumemaliza naye shule, afu nakuja kukata tamaa kirahisi. Ametoka mbali, anakuja kuolewa na mshamba mmoja, afu mshamba mwenyewe hana hata hela, yani hata kumhudumia. Demu anazidi kupauka tu. Fanya kazi.
Yule pale kwanza, yule pale anaondoka yule. Fate kaka, ni yule ni wako.
Ndio hii kaka. Sasa sikia, akija mteja hapa mvushe basi. Mimi niache.
Haina noma, wewe usiwaze.
Hapo hapo. Faima.
Nasri, unataka nini?
Faima, wewe mwenyewe unafahamu fika mimi nataka kitu gani?
Nasri, unajua nimeolewa?
Faima, mimi naelewa hilo. Lakini hiyo haijalishi, mimi bado nakupenda Faima.
Alafu unajua kabisa huu ni mwezi wa Ramadhani. Ni haramu wewe kuwa hapa. Unaelewa lakini?
Naelewa. Lakini mimi bado moyo wangu utasonona, eh? Faima, mimi bado nakupenda, eh? Yaani sawa sawa umepula huyu jamaa wangu mimi sawa sawa ni amepula tonge mdomoni. Faima, na makosa kila mtu anafanya. Kwa nini usinisamehe? Jambo ni dogo tu hilo. Hebu tufanye haya mambo yaishi mama.
Nisikilize. Sina nafasi nyingine kwako. Mume wangu asije akapita akanikuta niko na wewe ukanivunjia ndoa yangu. Tafadhali Nasri, nakuomba uende.
Faima,
Sawa? Samahani, naomba uende.
unakosea.
Usije ukanivunjia heshima yangu.
Nisikie. Nisikie. Nisikie basi. Ona.
Niache Nasri, unataka nini?
Please, please.
Unajua kama mimi ni mke wa mtu.
Sawa, sawa, mimi naelewa hilo. Lakini natamani unisikilize tu. Tafadhali, mimi nakuomba tu na please.
Nasri, unajua kama mimi ni mke wa mtu lakini.
Nakuomba, naelewa. Nakuomba please, nakuomba. Naelewa. Sawa.
Karibu mdogo wangu. Salama, karibu. Asante sana. Salama.
Haya, swaumu inasemaje?
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, anafanya wepesi. Sijui wewe uko tokako.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama. Ila tu nimekuja dada.
Na kuona sura yako inaonyesha una jambo.
Tena sio jambo dogo.
Wewe tena. Niambie.
Dada, mwanaume hali ndio ile ile kila siku. Kila nikiongea naye hanisikilizi. Nishamwambia mimi siwezi maisha ya shida, lakini hanielewi. Mimi amenishinda dada.
Sasa nisikiza nikwambie mdogo wangu. Kuzungumza na mume peke yake kwamba ongeze hiyo pesa haitoshi. Unakumbuka nilikushauri nini? Nilikuambia hivi, unapopewa ile pesa na mume wako ifanyie dua. Ulifanya hivyo?
Dada, nafanya kila kitu, nimechoka.
Na ninachokiona hapa, ukute kuna mwingine anakupa zaidi ya mume wako. Na kuelewa mdogo wangu. Vipi kuhusu Nasri, bado anakusumbua?
Hata kama lakini
Sio hata kama. Ukimya wako unaonyesha dhahiri Nasri anakusumbua. Ingekuwa Nasri anakupenda zaidi, angekupa stara kabla ya huyo uliye naye sasa hivi. Jaribu kumpa heshima yake na umpe nafasi, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mdogo wangu.
dada, mimi nitavumilia, lakini kuna kuelekea.
Sio mimi nitavumilia, hutovumilia peke yako. Sema mimi nitaweza kuvumilia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sema hivyo. Sema hivyo mdogo wangu. Ndoa nzuri ni ile ya mwenzio ambao huijui ndani yake anafukutaje. Umenielewa? Kwa sababu wa kwangu sio wa kwako, si ndio? Mimi natoa ushauri kutokana na dini inavyofundisha. Sawa mdogo wangu? Fanya subira. Swala la riziki ni jambo dogo sana. Ingekuwa na maradhi ni kweli.
Sawa, mimi nitavumilia, lakini
Kwanza hiyo lakini iache. Fanya subira kisha omba dua. Allah atafanya kheri zake. Sawa?
inshallah. Mimi maisha yako nimeshachoka. Yaani nimeachoka kabisa. Na kama ulikuwa unajua kabisa kuwa hujajipanga, bora usingenioa. Kwa sababu wewe maisha ya hivi mimi mwenyewe mimi sijazoea. Najitahidi kweli kukuvumilia, lakini mwenzangu wewe wala hata unifikirii. Kwa sababu mimi unanyanyasa.
Siwezi maisha ya shida mimi mwenzio. Nimekulia kwetu maisha yako vizuri, tunakula raha vizuri. Nimekuja kwako najua kabisa nitaendelea kula zile raha zangu za nyumbani kwetu. Na kama ulikuwa huwezi, basi ungetoa tu taarifa kwamba mimi mwenzio sasa hivi nakupenda kweli lakini siwezi. Kulikoni kukaa na mtu naishi maisha kama vile nipo jela. Mimi mwenzio sijazoea kuishi maisha ya shida. Wewe mwenyewe unajua kabisa nyumbani kwetu unapajua. Luxury. Hakuna maisha ya shida pale. Tunaolewa tu kwa sababu dini imeandikwa, lakini sio kwamba pale kwetu hatuli hatuvai. Sijui unanielewa?
Sikia mke wangu, sawa ndio nimekuelewa. Pia mke wangu, kuna vitu vya kuvumiliana tu. Sawa.
Kuvumilia na kitu gani?
Nisikize leo
Unikuvumilia kwa shilingi 5,000 unaoniachia?
mke wangu ni kubwa zaidi.
Uko nje wanawake kibao uko hapo. Hawavumilii kwa shilingi 5,000 baba.
Basi mke wangu nimekuelewa. Ila naomba mke wangu tuvumiliane tu.
Tena kama unajiona huwezi kuishi na mimi, ni bora ukanirudisha nyumbani kwetu. Mimi naishi nashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni na kunywa uji kweli? Bado tena basi usiku nile kitu kizuri, mwenzangu unanifanya nakula vitu vya ajabu ajabu.
Sikiza mke wangu. Unajua kitu vingine unaweza ukalaumu bure tu. Pia mimi ninapokuachia 5,000 na kuna wengine 5,000 wanaililia usiku wa mchana haipati. Sawa. Mimi natoka asubuhi hapa nenda kuhangaika mvua yangu, jua langu. Wewe tu huelewi. Napiga na watu, wale hata mimi fala, hata mimi mjinga ili wewe ule. Mimi nakuletea futari hapa, miogo upike futari au unga nusu au chochote tupike daku tule. Wewe mimi hela yangu mimi unaikanisha sema ni hela ndogo. Hapo pia unanikosea. Hata Mwenyezi Mungu pia leo ananikosea. Ndio kwa sehemu nakosea, ndio sikupe furaha, ila wakati mwingine mke wangu anikosea. Tambua mimi nakupenda mke wangu. Natoka hapa nyumbani nakutafuta kwa ajili yako mke wangu. Sina mtu wa kumtafutia, nakutafutia wewe mke wangu. Mbona nifanyie hivyo nionea?
Yaani hivi, sina maneno mengine na wewe. Ninachohitaji mimi ni talaka yangu tu. Toka hapa katafute sijui mizimu yako, sijui babu zako, sijui huyo mshenga wako aliosababisha mimi ukanioa. Kawaambie kabisa nahitaji talaka yangu.
Wa kaka, wa nilichokikuta kule. Wa sio poa mimi nakwambia.
Wapi wewe? Wapi?
Wa hem kwanza subiri nikae. Kuelekeze fresh. Wa sasa unasikia? Mimi kipindi nimetoka pale yani naenda zangu uani. Nimetoka uani nataka niingie ndani ghetto. Kasikia makelele hapa chumba cha pembeni hapa.
Ndio.
Wa nimesikia yani yule demu mwanangu anagombana sana na yule bwana wake. Yani nilipokuelekeza yani kelele nyingi.
Nani? Demu gani?
Faima.
Kwani Faima amepanga karibu na kwako wewe?
Afu nisahau kukwambia nakaa naye nyumba moja tu. Pale pale wote pembeni.
Haya. Sasa basi niambie imekuwaje?
Oa anagombana acha kwanza demu kwanza anadai talaka. Nipe talaka yangu nimechoka maisha magumu. Mimi nilikuelekeza huyu jamaa yake hawezi kumtunza. Yaani ni bwege kabisa yani.
Basi jamaa kweli yamemshinda. Kama hivyo.
Yamemshinda jamaa analialia tu. Nisamee mke wangu nitatafuta huyu yani ana chochote.
Mwanangu mimi kwangu ndio point. Kwangu mimi nini ndio point.
Oa kazia hapo hapo, kazia hapo hapo.
Kaka mimi nakazia umo kaka. Sawa, misha kula yaani kaka
Kazi hapo hapo. Alafu kitu kingine utaka kumteka yule mtoto. Wewe mpelekee zawadi zawadi, wewe anapenda zawadi, anapenda hela.
hiyo maisha.
Wewe mpe hela nini?
Hiyo maisha kaka hiyo.
Yule lazima atanyoka kwenye mstari yeye mwenyewe tu.
Kaka hiyo imeisha kaka. Sawa mimi nitatia mizawadi, nitatia hela, tunaondoka naye.
Kauwe oa, mimi nakutegemea kauwe. Kauwe mimi nakutegemea.